Naishukuru sana Benki ya Dunia. Nawashukuruni sana kwa mkopo huu ambao tulisaini, ambao ni mkubwa. Mimi napenda kusema ni takriban shilingi trilioni 1 ambayo itakwenda kuleta mageuzi makubwa sana katika elimu ya juu na katika utoaji wa huduma ya elimu. Na mkopo huu umelenga kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia utoaji wa elimu ya juu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kutekeleza hilo. Benki ya Dunia nakushukuruni sana na kuomba mwakilishi kuwasilisha shukrani zetu. Na ndio maana nilitaka tuje sisi wote management tuwepo hapa wote kuwaonyesha kwamba tunathamini sana mchango wetu. Wakuu wangu wote wa vyuo, naombeni tusimamie hizi hela vizuri. Tayari tunaanza kuongea na Benki ya Dunia kwa jambo jingine, na kwa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nadhani tutafanikiwa. Tutakuwa na mikoa 14 mipya ambayo itakuwa na campus za vyuo vikuu for the first time. Kwenye hilo tu nadhani watu wengi kila mkoa watafurahi. Naombeni sasa, wakati ujenzi unakwenda, thinking yetu iwe hizi off campus zitumike kwa ajili ya ujuzi. Haina maumivu kama tutaanza na diploma. Sio lazima tuanze na shahada. Pale Dodoma chuo cha madini ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini wanatoa diploma Profesa Nangise, si ndio? Kwa hiyo wako NACTVET huku TCU chini ya university. Nadhani ili tusije tukatawanya nguvu zetu sana tukashusha quality. Kwa hiyo kwanza hilo nawaombeni, nilikuwa nataka tufikirie na hizi kozi zinakuwa approved na NACTVET, zinakuwa approved na TCU, lakini kwa hizi campus naombeni tuwe na aina fulani, tutakuwa na structure, katibu mkuu, ambayo tutakuwa tuna discuss, hatutacommand, tushauriane ni degree gani. Kwa mfano hivi pale Tabora watafundisha nini? Kama ni nyuki, basi tujue kuna fedha za scholarship zipo kwenye mradi huu, tumejitahidi kuzilinda, na ndio maana model ninavyokuona na furahi, kwa sababu as a private sector wanajitahidi kupeleka vijana wetu kwenda nje kupata exposure. Karibu sana. It's something we want to do. Tunataka watu waende international wakasome. Wakuu wangu wa vyuo mko hapa, we want tujitahidi asibaki mhadhiri aliyesoma degree ya kwanza, ya pili, ya tatu chuo hicho hicho kimoja, wala nchi hiyo hiyo moja. Tutadanganyana, tutashuka chini. Tutafute vyuo bora. Hizo hela zipo, katibu mkuu huyu hapa, yeye ni mtawala, anajua. Tukahakikishe kwamba tunapeleka watu kwenda kusoma. Kwa hiyo napenda kuwapa comfort wakuu wa vyuo wote mlioko hapa. Tutafacilitate. Tungependa tuone maprofesa wetu wanajenga network, wanaleta resources, wanaleta research resources, wanakuwa na scholarship kwenye ma research grant yao, na wakishapata hizo hela to celebrate wanaoleta hela zaidi.
Kusainiana mikataba kama hii ni utaratibu rasmi wa kusisitiza na kuhakikisha uwajibikaji na utekelezaji kwa wakati wa malengo ya mradi. Ni aina ya mikataba ya ufanisi, yani performance agreement, ambayo ina vipengele mbalimbali vya kuhakikisha wanufaika wa mradi wanatekeleza kwa wakati na kwa kufuata kanuni zinazoongoza utekelezaji wa mradi. Kuna baadhi ya taasisi zinachukua muda mrefu sana kutekeleza miradi na wanakaa na fedha hata mwaka, miaka miwili bila kuzitumia. Sasa hii itatusaidia, kusainiana huku kutatusaidia kuweza kufanya ufuatiliaji wa karibu na kujua nani anafanya nini na kwa wakati gani, na ikilazimika basi kuingilia kati, basi tuweze kuingilia kati kwa haraka. Nitoe wito kwa management za taasisi, hususan wasimamizi wa mradi, kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu unakuwa wa viwango na wa mfano kwa kadri ya miongozo ya Benki ya Dunia pamoja na ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza tutoe shukrani zetu kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, hasa hasa Rais mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan kwa utaratibu huu aliotupatia, na hasa hasa katika kiwango hiki cha fedha ambacho tumekuwa tunadhani sisi kitaleta mapinduzi makubwa makubwa mno kwa upande wa elimu ya vyuo vikuu. Tunafahamu serikali imeshafanya mambo makubwa katika mpango wake wa elimu ya msingi, ikaendelea kufanya mengine katika mpango wake wa elimu ya sekondari, ikaendelea pia katika mpango wake wa elimu ya vyuo vikuu vya kati, na sasa imefika kwenye vyuo vikuu. Katika haya sisi ahadi zetu ni kama ifuatavyo. Tutahakikisha tunatekeleza yote tukizingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Hatutapindisha. Tutaendelea kuwa wale wale mliotuamini katika mengine mengi tuliyoyafanya, na katika hili tutalizidisha, kwa sababu tunajua ni matazamio ya Watanzania wote. Tutaendelea kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa katika kasi stahiki, sio ile unakwenda alafu na jukwaa hujui unaendelea wapi. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa spidi.